March 8 ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Leo ikiwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 2021, KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach, unaadhimisha siku hii ya wanawake kwa kuandalia semina kubwa ya wanawake ambayo itafanyika hapa usharikani. Hii ni salamu za Jumapili ambayo unaitazama kupitia YouTube channel ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Karibu sana. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili unapata nafasi ya kusikiliza mafundisho kwa ufupi tu kutoka kwa mhubiri wetu wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kuhudhuria ibada hapo usharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unawapenda. Vile vile tutakuwa na muda maswali na majibu ambao tutaweza kuelimishana pamoja na kujengana. Endelea kuwa nasi. Hii ni salamu za Jumapili.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya leo hapa Mbezi Beach tumekuwa na kipindi kizuri cha toba ndani ya tumbo la samaki. Neno hili tumelipata kutoka kitabu cha Yona, ule mlango wa kwanza mistari yote, lakini mstari wa kwanza na wa pili kutoka mlango wa pili na ule mstari wa 9 na wa 10 kwenye mlango wa pili. Tunaona namna ambavyo Yona alipata wito wa kwenda kuhubiri Ninawi na akakwepa ile safari akakimbilia Tarshishi. Nini kilitokea? Misukosuko baharini. Katika ujumbe huu hapo tu inatosha kutufundisha ya kwamba tunapaswa kuwa wasikilizaji, tunapaswa kuwa watu tunaotii neno la Mungu. Madhara ya Yona kuto kumtii Mungu alisababisha hasara kwa watu wengi, alisababisha hasara kwa wafanyabiashara, na hata leo kuna watu ambao wanaukimbia wito wa Mungu, wanakwepa kufanya kazi ya Mungu. Matokeo yake wanakutana na matatizo, changamoto mbalimbali katikati ya maisha yao. Lakini jambo la pili tukaona madhara yaliyompata Yona. Alijikuta yuko ndani ya tumbo la samaki. Nikasema tumbo la samaki katika siku za leo ni mazingira ambayo mtu anakuwa amemkataa Mungu na matokeo yake amemezwa. Wengine wako kwenye matumbo ya samaki yanayoongea kwa habari ya uasherati, mwingine amemezwa yuko ndani ya tumbo la samaki la ulevi, mwingine amemezwa kwenye tumbo la samaki la sigara, mwingine amemezwa kwenye tumbo la samaki la uzinzi na ukahaba. Yako mambo mengi, ndoa nyingi ziko ndani ya matumbo ya samaki, zimemezwa, hazina furaha, hawana amani. Watu waliokuwa wanacheka sasa hivi hawacheki tena. Ukiuliza nini? Wamemezwa, wako ndani ya tumbo la samaki. Na ni baada tu ya kuamua kuto kumfuata Yesu au kuto kutii kile ambacho Mungu anatuelekeza. Watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho, lakini haya ni majira ya Kwaresma. Toba ilimsababisha Yona kutapikwa kutoka ndani ya tumbo la samaki. Toba aliyoifanya akasema, nalimlilia Mungu katika shida yangu. Nani ambaye hana shida? Kila mmoja ana shida. Kila mmoja ana changamoto ambayo anatamani amwone Mungu akitoka hapo. Lakini Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, Biblia inasema akamwambia Mungu, nitakutolea sadaka na kukushukuru. Kitendo cha kuamua kutoa sadaka ndicho kilichosababisha Mungu akamsemesha yule samaki, akamtapika Yona pwani. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Sijajua umemezwa na samaki gani mpendwa. Sijajua nyumba yako iko kwenye mazingira gani. Pengine ni watoto wako unaona wamemezwa. Pengine ni uchumi wako umemezwa. Pengine ni afya imemezwa. Pengine ni mahusiano yamemezwa. Inawezekana umemezwa kwenye maeneo mbalimbali. Kila unachokifanya unaona kimemeza. Kuna watu wanalalamika, kila ninachokifanya sioni matokeo, sioni matunda, yamemezwa. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Yona alimtolea Mungu sadaka. Hebu achilia sadaka mbele za Mungu. Mwambie Mungu, kwa sadaka hii, huyu samaki aliyemmeza mume wangu, huyu samaki aliyemeza watoto wangu, huyu samaki aliyemeza huduma yangu, huyu samaki aliyemeza kile unachoona kimemezwa, kisemeshe kwa sadaka. Sadaka inanena, sadaka inajibu. Mungu anaangalia kutoka ndani. Moyo wa toba ukigeuka kweli, ukatubu, ukamwambia Mungu ninaomba unisamee, ukaachilia na sadaka, nataka nikuhakikishie mpendwa wangu, Mungu ni wa rehema. Utaenda kuachiliwa, utafunguka na utatapikwa chochote kile kilichokuwa kimemezwa kwa maombi, sadaka, utatapikwa na Mungu akubariki. Amen.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kuwa umeweza kujifunza jambo kutoka kwa kile ambacho amezungumza mhubiri wa siku. Usiache kututembelea katika ukurasa zetu za kijamii ambapo Facebook tunatumia KKKT-DMP Usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @KKKT_Mbezi Beach. Hii ni Salamu za Jumapili, endelea kuwa nasi.
Shombo ni kama dhambi. Ni dhambi ambayo yamefananishwa na samaki jinsi anavyonuka shombo. Kwa hiyo ni dhambi.
Shombo ni kitu ambacho hakitakii kuwepo kwenye kitu ili kwamba kiweze kuwa na thamani. Mfano mzuri kama samaki, samaki ni mzuri lakini akiwa na shombo hawezi kulika. Lakini shombo ya leo imeongelewa kwa habari ya dhambi, kwamba dhambi ni shombo, inanuka, haitakii kuwa kwenye maisha ya mwanadamu.
Neno shombo limetumika kuonyesha kama taswira ya harufu ya dhambi, au ni kama matokeo ya dhambi, au ni namna ambavyo dhambi inavyojidhihirisha kwa mtu anayeitenda.
Naomba utume salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona ama hawakuweza kufika katika ibada ya leo usharika.
Sawa, namsalimia mume wangu Amos Kafwinga ambaye anakaa Salasala. Namsalimia mtu wa pili ambaye anaitwa Emil Matias. Mtu wa tatu namsalimia ndugu yangu anaitwa Thubila Mwandobo.
Kwanza kabisa natuma salamu kwa mama yangu ambaye hakuwemo ibadani lakini naamini atazipata. Huyu yuko South Africa, anaitwa Maria Kasalile. Lakini pia natuma salamu kwa rafiki yangu anaitwa Glory Mbaga, leo hakuwepo humu ibadani. Naamini atakuwepo next time kwa sababu afya yake sio njema, naamini Mungu atamponya. Mwisho natuma salamu kwa rafiki yangu mwingine, ni mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Wilson, yuko kule South Africa.
Salamu za kwanza zimfikie kakaangu Prego Dulomi ambaye amesafiri kidogo, yuko Mtwara. Salamu za pili ziende kwa babu yangu Mchungaji John Mlai. Na salamu za tatu ziende kwa marafiki zangu wote na washarika wote wa Mbezi Beach ambao wakuwepo ibadani kwa siku ya leo.
Salute sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa. Hii ilikuwa ni Salamu za Jumapili. Jina langu ni Glory Titus. Endelea kusubscribe, like na kushare ukurasa huu wa YouTube wa KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach.